Kwa mahali pa kuandika, alafu kwa spidi kabisa somo langu yule anayeandika ndoto iliyobeba mlango wa mafanikio.
Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Tamka maneno hayo hadi kule nyuma.
Ndoto iliyobeba mlango wa mafanikio.
Ndoto iliyobeba mlango wa mafanikio.
Yes.
Hebu inua mikono yako juu hadi kule nyuma, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ndoto zangu zilizoibiwa nikaletewa ndoto mbaya, Sema leo, aliyeiba ndoto zangu anazirejesha.
Ndoto zangu zilizoibiwa nikaletewa ndoto mbaya. Leo aliyeiba ndoto zangu Anazirejesha.
Aliyeiba ndoto zangu anazirejesha kwa jina la Yesu.
Aliyeiba ndoto zangu anazirejesha Kwa jina la Yesu.
Chapa na makofi mazuri.
Yes.
Ndoto iliyobeba mlango wa mafanikio.
Ndio. Ndio. Yeah. Kabisa kabisa kabisa.
Nitaanza kuchambua neno ndoto, alafu ndio tuje tuangalie kwa nini ndoto imebeba mlango wa mafanikio.
Kabisa. Ndio. Yes.
Ndoto ni nini?
Hey.
Ndoto ni taswira inayomletea mtu ujumbe kwa njia ya mafumbo, Mtu huyo akiwa amelala.
Kabisa kabisa. Ndio. Yes.
Sema tena amina.
Amina kubwa.
Ndoto ni taarifa ya siri inayomletea mtu ujumbe akiwa amelala kitandani, Ikimwonyesha mambo yaliyopita yaliyopo sasa na yanayokuja baadaye.
Hey. Ndio. Kabisa kabisa. Kabisa. Ndio. Kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Kuna watu walikuwa wanaota ndoto nzuri, kwa sababu walishindwa kuwa na mdomo wa kuhifadhi ndoto, wakatangaza tangaza ndoto zao.
Ndio. Hey. Ndio.
Sasa hivi hawaoti tena.
Hawaoti tena.
Sasa hivi hawaoti tena.
Hawaoti tena.
Sasa hivi hawaoti tena.
Hawaoti tena.
Aliyeiba ndoto yako nimekuja nimtafute hapa.
Ndio. Ndio.
Akikabwa anarejesha ndoto yako Akipigwa anaachia kwa jina la Yesu.
Kabisa.
Ndoto ni taarifa.
Ndio.
Sema amina.
Amina kubwa.
Mungu husema na wanadamu kupitia ndoto.
Kabisa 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 kabisa.
Tikisa jirani, mwambie unaotaga nini?
Unaotaga nini?
Mwambie unaotaga nini?
Unaotaga nini?
Mungu hupitisha taarifa yake kwa mtu kupitia ndoto.
Ndio. Kabisa.
Ndoto inaweza ikakwambia hapa ulipo sio sahihi, inapaswa uende sehemu nyingine.
Ndio. Hey. Kabisa.
Ndoto inaweza ikakuonyesha waliokuzunguka sio sahihi.
Ndio. Kabisa.
Sema tena amina.
Amina kubwa.
Wengi walikuwa wanaota ndoto na zinatokea.
Kabisa.
Wengi walikuwa wanaota ndoto na zinakuwa vile vile.
Zinakuwa.
Sasa hivi hawaoti tena.
Kabisa.
Akiota anaota vipande vipande, anakumbuka hapa hapa, akumbuki.
Akumbuki.
Kumbe wachawi wamemwibia ndoto.
Wameiba.
Leo wanarejesha kwa jina la Yesu. Leo wanarejesha kwa jina la Yesu. Ninamwongelea mtu mmoja ambaye haoti ndoto tena.
Ndio.
Inarejea, sema napokea.
Napokea.
Kwa jina la nani?
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ongeza makofi makubwa tena kwa Bwana. Yes.
Mungu husema na mwanadamu kupitia ndoto.
Ndio. Kabisa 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 kabisa.
Kama Mungu anaweza akasema na mtu kupitia ndoto, hata shetani anaweza akapitisha ujumbe wake kupitia nini?
Ndio. Kabisa kabisa. Ndoto. Yes.
Moja kati ya jambo la kuwa nalo makini ni ndoto.
Ndio. Kabisa kabisa.
Moja kati ya jambo ambalo unatakiwa uwe nalo makini ni ndoto.
Ndio. Ni ndoto.
Ni nini?
Ni ndoto.
Ni nini?
Ni ndoto.
Kuna watu leo hawajaolewa ni kwa sababu walikuwa wanatamka tamka ndoto zao.
Ndio. Kabisa.
Bwana, mimi nimeona navaa hela.
Eh.
Mimi nimeamka nimeota navaa hela. Wachawi walipoiona ile ndoto wakaja kukufunga.
Kabisa.
Sema tena amina.
Amina kubwa.
Mtu anakwambia mimi nimeota nipo kwenye mti wenye matunda, matunda yamestawi, Ndio anayaangalia yale matunda.
Eh. Ndio. Yamestawi. Eh.
Mchawi akiangalia ile ndoto anajua kuna baraka mbele, kuna neema ya fedha Anakuroga uifikii.
Ndio. Ipo ipo ipo. Ipo hapa. Kabisa.
Inua mikono yako juu, sema yeyote yule, aliyekamata ndoto yangu, sema chia kwa jina la Yesu, Sema yeyote yule, aliyenyang'anya lango la ndoto, analiachia kwa jina la Yesu.
Yeyote yule aliyekamata ndoto yangu, Kwa jina la Yesu. Yeyote yule aliyenyang'anya lango la ndoto, Ongeza makofi makubwa tena kwa Bwana. Yes. Yes.
Kila mtu aliyezaliwa duniani anaota ndoto.
Kabisa kabisa.
Hata mtoto mchanga anaota ndoto.
Ndio. Anaota.
Waulize wa mama wenye watoto, ana katoto kadogo amekabeba, kamelala kaanza kucheka
Ndio. Ehe. Kabisa.
alafu kamelala. Wamama, kweli si kweli?
Yes.
Au unashangaa kanaota kaanza kulia.
Kanatulia.
Yes, kabisa.
Kumbe kanaota.
Yes.
Sema tena amina.
Amina kubwa.
Usije ukafurahi unalala kuanzia usiku mpaka asubuhi, ukiamka hujaota kitu, wewe ni marehemu Ushakufa.
Ndio. Hey. Hapo kabisa. Shakufa.
Mwangalie jirani, mwambie wewe ni marehemu au uko hai?
Wewe ni marehemu au uko hai?
Jana uliota nini?
Jana umeota nini?
Anakwambia mimi siotagi.
Hapo sasa anapepesa macho.
Siotagi.
Hapo.
Analala kama gogo.
Hey.
Na akiamka anaamka kama tofali.
Hapo ongeza makofi makubwa tena kwa Bwana. Yes.
Ndoa za wengi zimeharibika ni kwa sababu ya ndoto.
Ndio. Kabisa.
Mwanamama analetewa jini mahaba, inamfanyisha mapenzi kule, akiamka hamu na mume wake hamna, hamu ya tendo hamna, Ndoa zinaharibika, mume anaenda kuzaa nje.
Hey. Hey. Imeisha. Hamna. Kabisa kabisa kabisa.
Lakini shida inapitia wapi?
Ndio.
Ndoto.
Ndoto.
Ile ndoto inafungwa kwa jina la Yesu. Kuna watu hawashiki pesa, ni kwa sababu kila akilala anaota anahesabu pesa Anaota anaokota pesa Kumbe ulimwengu wa roho wamemfanya ni keshia wachawi, anahesabu pesa Leo natoa neno la kinabii, aliyekuibia pesa zako akurejeshea kwa jina la Yesu.
Ndio. Hey. Kabisa. Kabisa. Ndio. Kabisa. Ndio. Ndio.
Natoa neno la kinabii, aliyepitisha mabaya ndotoni aende awake moto kwa jina la Yesu. Ninaenda kumwasha moto ule mchawi wako, aende afutike kwa jina la Yesu.
Yesu nikiza wewe na makofi makubwa.
Kama ndoto zako ziko hai, kituo cha ndoto kipo hai, Mungu anaweza akakuonyesha adui yako Mungu anaweza akakuonyesha kesho yako ilivyo Lakini kwa sababu ndoto zako zimekufa, kila ukilala unaota unaporomoka juu mpaka chini.
Ndio. Ndio. Kabisa kabisa. Kabisa. Ndio. Hey.
Kila ukilala unaota unakimbizwa Nani anakukimbiza?
Ndio. Kabisa. Hapo sasa.
Yule shangazi aliyevaa sura ya nyoka leo anaumbuka kwa jina la Yesu. Ninasema hivi, nisikize, sema hey. Aliyevaa sura ya ng'ombe leo utamtambua kwa jina la Yesu. Leo utamtambua kwa jina la Yesu. Kama nabii atabiri aliyeroga maisha yako, kibao kinageuka kwa jina la Yesu. Kibao kinageuka kwa jina la Yesu. Kibao kinageuka kwa jina la Yesu. Yule aliyekukandamiza akandamizwe yeye, akandamizwe yeye, akandamizwe yeye, akandamizwe yeye, akandamizwe yeye.
Yule yule.
Ninasema hivi, aliyeharibu maisha yako cha kumpata
Kimpate. Wewe uko wapi? Mbona makofi hamna? Yes.
Siangalie ndoto zako unaota nini Sema amina.
Kabisa. Amina kubwa.
Unaota nini?
Hey.
Wamama jifunzeni, mkiamka muulize mtoto wako, Wewe Mama Janeti umeota nini?
Ndio. Hey. Hapo.
Ah, mimi nimeota napaa angani.
Hey.
Na wewe Jackson umeota nini?
Ndio.
Nilikuwa nakula mikate, nimegonga mikate.
Hey, hey. Hey, mingi sana.
Wewe Margaret umeota unakula nini?
Ndio.
Nilikuwa nakula mandazi.
Hey.
Na wewe umeota nini? Nimeota nakimbiza.
Hey. Yes.
Hauna watoto hapo.
Kabisa.
Hauna watoto hapo.
Hauna.
Hauna watoto hapo.
Hauna.
Ingia kwenye maombi.
Ndio.
Kuifuta ile roho.
Kabisa.
Maandiko yanasema kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama Ni juu ya wakuu wa giza.
Ndio. Hey. Kabisa. Ndio.
Juu ya wakuu wa giza katika ulimwengu wa roho. Leo ndoto zako zinakurejea.
Rejea. Wewe ongeza makofi makubwa tena kwa Bwana. Wamama vigelegele viko wapi? Yes.
Wewe mwenyewe ni shahidi. Unaotaga nini?
Hapo.
Unaotaga nini?
Hapo sasa.
Sema amina.
Amina.
Unaotaga nini?
Eh.
Ndio ukiamka kiuno kimeuma.
Yes. Eh, eh.
Nini kimefanya kiuno kiume?
Hapo sasa hapo. Yes.
Kuna ndoto zina uhalisia sana mnazidharau.
Kabisa kabisa kabisa.
Ndotoni unaota unakimbizwa.
Ndio.
Unakimbia, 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 unakimbia.
Yes.
Kabla hawajakukamata unaamka.
Ndio. Kabisa.
Na ukiamka moyo kule na
Yes.
hivi, lile tukio lilikuwa ni ndoto ama ilikuwa ni uhalisia?
Hiyo ni halisia.
Ni ndoto ama ni uhalisia? Kwa nini ulivyoamka unaanza kuhema kwa spidi?
Hapo.
Mungu amekwambia hapa tayari wale maadui zako wako hapa.
Ndio. Wapo.
Amka, pambana nao.
Amka.
Wewe ndio ukiamka,
Yes. Hata kuomba ombi.
Baba watoto.
Eh.
Yaani nimeota ndoto mbaya sana. Naomba niletee chupa ya maji.
Eh.
Baba watoto naye anakuja na maji lake.
Yote. Yes.
Utasikia labda huu upande uliolala huu anapitia huku, hebu mume wangu lala ukutani, mimi nilale huku.
Yes. Wamama
Akusaidie sana, kwa sababu ndoto hupitisha taarifa.
Amina sana. Ndio.
Ndoto ina uwezo wa kupitisha mlango wa mafanikio.
Kabisa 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 kabisa.
Sema amina.
Amina kubwa.
Nitanukuu baadhi ya ndoto chache upate kufanikiwa.
Yes.
Wakati Yesu amezaliwa, wakati Yesu Yusufu alitaka kumwacha Mariamu angali Mariamu ana mimba.
Ndio. amezaliwa, Ndio.
Kabla Yesu hajazaliwa hapo.
Yes.
Narudia tena.
Amen.
Wakati Yusufu amegundua Mariamu ana mimba, na yeye hajamkaribia kwa sababu Mariamu alikuwa ni bikira ila ni mchumba wake amemtolea posa, anahitaji kumwoa.
Ndio. kabisa, ndio, Hey!
Alipogundua huyu mwanamke ana mimba, maandiko yanasema Yusufu aliazimia kumwacha.
ndio ndio,
Kwa nini?
Kwa siri. Yes.
Anamwacha kwa siri Wakati jamaa amejiandaa kumwacha kwa siri, maandiko yanasema malaika wa Bwana akamjilia kwenye ndoto akamwambia Yusufu, usihofu kumchukua mkeo maana mimba hii sio ya mwanadamu, uwezo wa Roho Mtakatifu.
kabisa kabisa. kabisa, kabisa, Yes. Amen.
Kama sio ndoto kupitisha taarifa, sio Mariamu angeamka asubuhi ashakuwa bachelor
ndio, kabisa, tena hana mume. Yes. Ongeza makofi makubwa tena kwa Bwana. Yes.
Baada ya Yesu kuzaliwa, Herode aliinuka katika kumuua Yesu.
hey, Ndio.
Baada ya kuambiwa kwenye Mathayo 2 kwamba yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi.
Ndio.
Na kwa sababu Herode alikuwa na uchu wa madaraka, akataka kamwangamiza yule mtoto ili asiwepo mfalme Wakati Herode ameinuka, Yusufu yule yule aliletewa ndoto mchukue mtoto na mama yake, mkimbilie Misri.
hey, kabisa, kabisa kabisa kabisa. hey, yule yule kabisa, hey, Yes.
Joka kubwa jekundu linamuinda mtoto na kummeza.
Hapo.
Jamaa kainuka kweli.
Yes.
Kwa hiyo ndoto imeponya mama na mtoto Sema tena Hivi wewe mwana mama wa mama unaona alivyologwa mama mume anachepuka, ndoto zako ziko wapi?
ndio kabisa. amina. ndio Hapo sasa.
Kwa nini usiote kwamba kesho anaenda kukutana Mariamu hotel?
Yaani Pesa tu macho hawezi kujibu.
Kwa nini kesho usiote kwamba wanaenda kukutana Margareta hotel?
Hapo.
Yaani umelala kama unampaka makamasi anaenda wewe.
Yes.
Baadaye ukikuta message ndio unaanza. Nini nyinyi watu, kwa nini usifumanie kabla hajaenda?
Yes.
Ndoto zako ziko wapi? Hebu mguse mwanamama mwambie ndoto ziko wapi?
Ndoto ziko wapi?
Mwambie amka.
Amka.
Mwambie amka.
Amka.
Mwambie amka.
Amka wewe. Yes, sindikiza na makofi makubwa ulipoamka wewe. Yes.
Sema amina.
Amina kubwa.
Ndoto inapitisha taarifa.
Kabisa.
Inapitisha nini?
Taarifa.
Taarifa.
Yes.
Mtu mwenye ndoto ya baraka, kama kesho anaenda kufanya kazi na fulani, akilala anaweza akaota, tunakwenda siko salama na akaamka kagaidi Mtu mwenye ndoto ambazo ziko salama, hawezi kufanya biashara bila Mungu kumuonyesha
ndio, hey, kabisa, kabisa kabisa. ndio, kabisa kabisa kabisa.
Kama biashara anayofanya ni hatari, ataota
ndio, kabisa. Yes.
Ngoja nirudi pale sasa.
Amen.
Ndoto iliyobeba mlango wa mafanikio.
ndio Yes.
Sema amina.
Amina kubwa.
Kama ndoto huleta taarifa, hebu soma kitabu cha Mwanzo 37.
ndio, Yes.
Mwanzo 37 anzia mstari wa 3.
Mwanzo 37 mstari wa 3.
Shuka nayo kwa haraka maana ni ndefu kidogo.
Roho Mtakatifu atusaidie kulielewa neno. Neno la Bwana linasema, basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanaye wote.
ndio, Israeli akampenda Yusufu kuliko wanaye wote,
maana ni mwana wa uzee wake.
Ndio.
Akamfanyia kanzu ndefu.
Mavazi hayo ya thamani sasa, hayo mavazi mazuri umeona? Kwa sababu alimpenda mtoto wake, ilibidi amtengenezee nguo za maana Wewe ukimpenda mtoto wako ndio unamvalisha vimini.
kabisa.
Ongela utavuna unachokipanda Lakini kuna Biblia maandiko nasema Israeli manake Yakobo, Yakobo alimpenda mtoto wake, akamshonea nguo nzuri.
tena sana, kabisa. ndio, ndio, Yes.
Wewe mama una mtoto wa kike, umeanza kuona nafutuka futuka makalio, chips vinakuja, kimekakaa chips zinakuja hivi.
ndio, Vichips. Yes. Ongeza makofi makubwa tena kwa Bwana.
Yes. Ndio mshonee nguo za kumstiri Mshonee nguo za kumstiri.
kabisa. Yes.
Jamani, mimi kutoka ndani ya moyo ninawapenda.
ndio
Sana mabinti wa Kiislamu walioshika dini wanavaa vizuri Wanavaa vizuri Sijasema ni wema, Matabia yao wanajua wenyewe Ila mimi nimeongelea mavazi Wanajistiri.
Yes. Kabisa. Kabisa. Hapana. Kabisa. Kabisa. Hey.
Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote.
Ndio. Yes.
Wakamchukia, Wala hawakuweza kusema naye kwa amani.
Wakaanza kumchukia. Endelea.
Yusufu akaota ndoto, Akawapa ndugu zake habari.
Yusufu akaota ndoto. Yusufu akaota nini?
Ndoto.
Sema ndoto.
Ndoto.
Sema ndoto.
Ndoto.
Ehe, alipoota ndoto
Akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia.
Angalia hapa sasa.
Yes.
Ameota ndoto.
Ndio.
Wanaanza kumchukia kwa sababu ya nini?
Ya ndoto.
Ya ndoto.
Yes.
Usipokuwa makini na ndoto unayoiota, unaweza ukatengeneza maadui wengi kuliko marafiki.
Ndio. Kabisa kabisa.
Sema tena amina.
Amen.
Kuna watu wana neema ya kuyatafuna maono ya sirini.
Ndio.
Unapomhadisia ndoto, akiisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ana uwezo wa kuyamega yale mafumbo, akajua huku mbele yake kuna kitu fulani.
Ndio. Hey. Ndio. Yes. Kabisa kabisa kabisa.
Chunga ndoto, usimwambie kila mtu.
Yes.
Ndoto nenda kamwambie baba wa madhabahu pekee.
Kabisa.
Sema amina.
Amina.
Ndoto zimeua wengi.
Yes.
Yusufu kama sio neema ya Mungu kumtembelea, alikuwa anauawa na ndugu zake.
Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Kumbuka hapa anasema akaota ndoto akazidi kumchukia.
Kabisa.
Wanamchukia kwa sababu ya ndoto. Endelea.
Yes.
Mstari wa 5 unasema, Yusufu akaota ndoto, Akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia.
Akaota ndoto. Yes. Wakazidi kumchukia.
Akawaambia, tafadhalini, sikieni ndoto hii niliyoiota.
Akawaambia, tafadhalini, Sikilizeni ndoto niliyoiota.
Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama,
Tazama, Ukaruka ukasimama.
Ndio.
Na tazama, miganda yenu ikazunguka, ikainama mbele ya mganda wangu.
Na tazama, Unaona hapo?
Yes.
Mtu mwenye maono kwa tafsiri anajua huyu jamaa atakuja kuwa kiongozi Na sisi tutamuinamia.
Kabisa. Yes.
Nani anapenda kumuinamia mdogo wake? Nani anapenda?
Hapo.
Sema amina.
Amina.
Chunga ndoto.
Yes.
Mungu anamletea Yusufu ndoto.
Ndio.
Anamuonyesha kwamba
Ndio.
baada ya miaka kadhaa wewe una neema ya kuinamiwa na watu.
Hapo.
Watu watakuinamia.
Yes.
Hiyo hiyo ndoto yako ambayo unaidharau.
Hiyo hiyo.
Kuna watu wana mambo ya ajabu.
Kabisa kabisa.
Anaota ndoto, anajitengenezea na tafsiri mwenyewe.
Ndio. Yes.
Sema amina.
Amen.
Niliota nakimbia. Waliokuwa wananikimbiza nikawaacha.
Yes.
Nashukuru Mungu kwa ushindi. Baba Mungu wa Isaka na Yakobo, nashukuru nimeshinda. Umeshinda wapi?
Hapo. Yes.
Umeshinda wapi?
Hapo sasa.
Chungeni ndoto.
Yes.
Kuna dada mmoja alikuja hapa juzi, haongei na jirani yake kwa sababu alimuota jirani yake amemshikia panga.
Amen.
Ndotoni.
Yes.
Anamkimbiza na panga.
Ndio.
Akaamka akaanza kutangaza kwa majirani.
Yes.
Muogopeni sana huyu dada ni mchawi sana.
Yes.
Anataka kutumaliza na panga.
Amen.
Nimemuota mimi na panga.
Ndio.
Bahati mbaya alivyomuota asubuhi yule binti ndo alivaa vile vile.
Vile vile.
Nguo ni hizi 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 hizi.
Yes.
Huyu ndio chawi kabisa, chawi kabisa hii. Na ushindwe. Tumeenda kwa mchungaji John tuliambiwa tutaona maadui zetu ndio hili hapa.
Po.
Kumbe bahati mbaya adui yake ni mama yake. Anavaa sura ya jirani yake ajialoge pale.
Yes.
Anakuja kwangu, baba, nimeota ndoto, najua wewe una maono. Nimemuota jirani yangu.
Yes.
Ni mchawi eh? Akate moto. Wewe.
Yes. Yes.
Yesu awasaidie sana.
Amina sana.
Yesu awasaidie sana.
Amina sana.
Usipende kuota ndoto alafu ukaitafsiri mwenyewe.
Yes.
Unaweza ukapotea.
Kabisa.
Ziko ndoto za aina nne.
Yes.
Ndoto ya kwanza ni ndoto ya Mungu.
Ndio.
Ndoto ya Mungu ikija, usipoizingatia, ina kawaida ya kurudi mara pili.
Ndio. Yes.
Kwa sura inayofanana na ile.
Yes.
Mfano, ndoto ya Mungu inaweza ikaja, ukaona msiba.
Ndio. Yes.
Usipoifuatilia ile ndoto, inaweza ikakaa siku 2, 3, wiki au mwezi, ikarudi tena, hata miezi 3.
Ndio.
Lakini ikirudi utakumbuka ile ya mwanzo.
Yes.
Inarudi. Sasa hivi ikirudi hautaota tena msiba, unaweza ukaota ni sherehe.
Yes.
Mpo kwenye nini?
Mwanzo mliota watu ni wengi wamekusanyika kwenye msiba.
Ndio.
Sasa hivi ni watu wale wale wengi wamekusanyika, lakini kwenye sherehe. Zamani uliota kwenye msiba, sasa hivi ni kwenye sherehe.
Hapo.
Usipoifuatilia huja mara ya tatu na mara ya mwisho.
Yes.
Unaweza ukajiona huko sokoni kuna watu wengi, alafu wewe una kazi ya kufanya, unashangaa.
Ndio. Yes.
Usipoifuatilia pia huwa ndoto inapotea.
Yes.
Unasubiri cha kukuta kinakukuta.
Yes.
Na kikutokea ndio zile ndoto zinaanza kutembea kichwani.
Yes.
Ndio maana kuna watu hapa alikiwakuta ambaye niliwahi kuotaga tukio hili.
Yes.
Jamani, kweli si kweli?
Kweli.
Kuna mtu ameibiwa anakuambia niliota naibiwa.